Ni mahafali ya 11 ya shule ya sekondari Dilai kwa wahitimu wa kidato cha 4 yaliyoambatana na harambee ya kuchangia ujenzi wa jengo la maabara wa shule hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya utafiti ya MASA Dr. Muhajiri Kachwamba anawaasa wahitimu hao kujiepusha na anasa baada ya kuhitimu masomo yao, kauli iliyoungwa mkono na mkuu wa shule hiyo Stanley Mtewele.
Kuweni kioo kwa kuwa ni tabia njema ndani ya jamii. Yamezungumzwa mengi ambavyo ni vihatarishi kwa wahitimu wa kike. Sina haja ya kurudia. Yamezungumzwa mengi ambayo ni vihatarishi kwa wahitimu wa kiume. Wakati burudani zikiendelea, imezungumzwa ulevi, ikazungumzwa pombe, ikazungumzwa bangi, ikasahulika jambo moja ambalo ni muhimu sana na ambalo limezoeleka katika ukanda huu wa kwetu. Mirungi imeorodheshwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ni sehemu ya madawa ya kulevya. Ukikamatwa na mirungi, sheria yake unaambatana na sheria ya madawa ya kulevya. Sehemu ya jamii zetu zimeanza kuona kama jambo la kawaida. Wako watu wamefungwa hapa tunapozungumza, wako watu wamehukumiwa. Kwa hiyo niwaombeni wahitimu na hasa wa kiume.
Kutokamilika kwa ukarabati wa baadhi ya vyumba vya madarasa, lakini pia kutokuwepo kwa jengo la utawala, maktaba, maabara pamoja na ukumbi. Pia tuna upungufu wa nyumba za walimu kwa idadi ikiwa 10 na ukamilishaji wa baadhi ya nyumba zilizoanza kujengwa. Pia kukosekana kwa maji shuleni, hivyo kupelekea kusambaa kwa maradhi ya kuambukizwa mfano UTI, kuathiri utendaji wa kazi wa walimu, ufaulu wa wanafunzi na athari za kimazingira.
Wanafunzi nao wakazungumzia changamoto zinazowakabili shuleni hapo.
Ukosefu wa walimu wa kutosha. Katika shule yetu kuna walimu 13 tu, ambao walimu wa masomo ya sayansi wapo watatu na wengine ni masomo ya sanaa.
Changamoto tunayokabiliana nayo hapa shuleni ni upungufu wa vifaa katika masomo ya sayansi, yaani practical. Pia mapungufu ya sehemu ya kufanyia hizo shughuli za practical.
Baadhi ya wazazi wanaiomba serikali na wadau wa elimu kutatua changamoto zinazoikabili shule hiyo.
Moto mojawapo maji. Hatuna bomba la maji kwa sababu ya watoto wetu wa shule. Vile vile tumejenga maabara muda mrefu haijakamilika bado.
Vile tuna changamoto ya nyumba za walimu ambazo tuna walimu 13, lakini tuna nyumba mbili tu ambazo zimekamilika. Zingine bado ni magofu hayajamalizika. Kwa hiyo tunaomba nayo serikali utazame kwa hapo ili tuzidi kuimarisha elimu yetu iende juu zaidi.
Katika harambee hiyo iliyoendeshwa shuleni hapo, zaidi ya mifuko ya saruji 63 imeahidiwa, huku pesa taslimu kiasi cha shilingi 300,000 zikiwa zimechangwa.